Naam, moja kwa moja basi baada wakati wa Vijimambo. Na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Naam, kuna watu ambao unapata kwamba mtu unamwambia siri zako, unafika mahali you become vulnerable, wakati unapopitia jambo, wakati unapohitaji msaada. Kwa mfano, ukienda hospitalini na unahitaji, unasikia unaumwa na mwili, alafu unapata pale daktari ambaye ako pale, we ni mtu una miaka tuseme 50, daktari ni mtu wa miaka, ako na miaka 25, nusu ya miaka yako, lakini anakuambia hebu toa trouser, nataka kushughulikia huku nyuma. Nakwambia kwa sababu ya uchungu ambao unapitia, my friend, huta mind miaka yake. Unaweza kuwa wewe ni mzee na haka ni kamsichana kadogo, ama wewe ni mama na huyu ni boy mdogo, lakini hutashtuka. Kisa na maana ni yale ambayo unapitia. Na naangalia mtu ambaye labda anapitia issues either kwa ndoa yake, kwa maisha kiujumla, mambo ya finances na kadhalika, alafu anaenda nakupa siri zake, anakuambia unajua mimi ai kwa hivi mke huwa ananipiga kwa nyumba, mimi hata sina amani, huwa anakwambia siri, alafu wewe unachukua siri zake zenye amekwambia kumpiga vita, unamsema kwa watu, unafanya anadhalilishwa, anadharauliwa, yani unampiga vita kupitia kwa maneno yake. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Wapata siri za mtu, anakuamini, anakuambia maneno yake, alafu unatumia maneno yake kumgonga. Watu ambao unafika mahali unamwambia kitu, alafu hicho kitu ambacho ulimwambia atakitumia kukunyorosha. Hii kuna wakati atakilipua, utashindwa, utaregret ulimwambia kwa nini. Hiyo ni tabia mbaya. Na let me tell you, ulimwengu, dunia ni duara, ni hapa hapa tutavuna. Kwa hivyo unapopanda mbegu mbaya utavuna papa hapa. Kwa hivyo ole wako, heri ungeacha hivyo. Mtu anapokuamini na kupa siri zake, usitoboe. Kama basi in confident, yafiche tu, yaweke tu, kuwa mwaminifu once, itakufaidi na kufaidi wa mwenzako. Lakini ni tabia chwara kupewa siri za mtu alafu nazitumia kumgonga huyo mtu, ni vibaya zaidi, au sio? Kwenye Vijimambo twasema ni tabia chwara. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tabia chwara apantaka, au sio?
105.3.
Naam, tunapozidi pale pamoja, nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, hiyo ni tabia chwara. Weka siri za mtu, tuliza, wacha kuharibu. You are making a bad problem worse. Kwa hivyo Mungu akusaidie nawe pia, iwapo unafanya hivyo utapatikana tu, nawe pia za kwako zitalipuliwa na wakaribu nawe. Kwa hivyo please, weka za wengine, kile utakacho utendewe nawe watende wengine. Anza wewe, itakufaidi zaidi. VMM nakupenda zaidi. Subscribe, click notification bell, copy the link and share. Na nikwambie ni tabia chwara kuchukua siri za mtu alafu nazitumia kumgonga huyo mtu. Kwani umeua wangapi? Wacha hiyo tabia.